Kitendo cha jana kilileta sintofahamu nyingi sana kwa sababu ilikuwa ni kikao cha wasanii, na Harmonize ukiangalia katika wasanii ambao walikuwa wanatakiwa wafike kabla hata ya kuanza, Harmonize naye alikuwa mmoja wapo, kwa sababu ndo wasanii ambao wanaozungumziwa, kwa sababu utamzungumzia Diamond, utamzungumzia Harmonize, utamzungumzia Alikiba, utamzungumzia Rayvanny, utamzungumzia Zuchu, ndo wasanii ambao kinamna moja ama nyingine wao ndo watakuwa wawe kipaumbele. Yaani hao ndo wasanii ambao sasa wanaozungumziwa, ambao sasa wanafikia ile sasa ile thamani ya kitu ambacho kilichokuwa kinaongelewa pale. Sasa Harmonize kutowahi kufika, Harmonize kuchelewa kufika, hiyo ni technique ambayo alitengeneza binafsi, kwa sababu Harmonize ana mazingira binafsi ambayo anaweza akayatengeneza kwa sababu anataka kushindana na Diamond. Sasa huenda alishachungulia msafara wa Diamond, kwa sababu Diamond alivyoenda na alionekana kama kapania. Ameenda na Rolls Royce, ameenda na magari mengi sana, ameenda na msafara mkubwa. Sasa Harmonize inaweza kawa imempa nini ile kuona kwamba sasa huyu kama kaingia vile mimi naingia na nini? Si unaelewa? Kwa sababu bora nionekane sijashindana kuliko nikionekana nimeshindana afu nimeshindwa. Ndio alichokifanya Harmonize, kwamba angeenda na nini? Kaenda na Range, gari ambayo na gari ya Diamond zikipaki ya kwako, yani inaonekana kama yani sio gari. Sasa kwa msanii ambaye unashindana naye una relate kwamba uko sawa, alafu inaonekana katika msafara, yani unaonekana sasa huu msafara wa msanii, huu mwingine labda wa mtoto wa kawaida. Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya kuonekana kwamba huyu aondoke afu mimi niingie, kwamba huyu ataondoka na kijiji chake na mimi nitaingia nitachukua kijiji changu. Kwa hiyo kama alikuwa anataka wagawane mashabiki kwamba huyu ataondoka, akishaondoka nitaingia mimi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa tunasema kwamba havileti picha nzuri, kwa sababu ni tunagombania yani tunajenga nguzo moja. Kwa hiyo haina haja sasa kwanza kupishana pishana katika mazingira madogo madogo kama hayo. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana Harmonize kivyovyote vile angeweza kufika na akahudhuria mwanzo mwisho ili kuleta ushirikiano mzuri na mafanikio ndo angeanzia katika sehemu kama hizo. Lakini kama inatokea kipindi sasa msanii huyu kikao kinaisha, huyu anakuja, huyu anaondoka, kwa hiyo hata ushirikiano ambao sasa watu wanatamani uone umeshaanza kuonyesha dalili kabisa kwamba hautokuwepo ushirikiano wa namna hiyo, kwamba wewe una kikao unajua kinatakiwa kianze muda gani, haufiki, huyu mwingine kafika mapema kashamaliza anaondoka, wewe unaingia. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yani kiuhalisia tu yani hayakukaa poa kwa Harmonize, angewahi kufika. Ya mambo mengine ya kushindana, mtashindana katika kazi zenu, lakini katika vitu vya msingi ya watu wafike kwa wakati, wafanye jambo kwa wakati, afu ili mambo yote yaende saa kama alivyopangwa.
Uko pale pale kwamba kweli Harmonize alimhofia Diamond.
Kwa kusema Harmonize alimhofia Diamond,
Aliona nikiwahi pale jamaa atachukua attention yote au huko kutaenda kusambaa tu nani habari za Harmonize hivi hivi. Kwa hiyo akaona ngoja nitulie kwanza, alihofia
unajua sometimes unaweza ukatoka na mabodyguard alafu Diamond akapita ukashangaa mabodyguard wako nao wanamgeukia Diamond. Wanaacha kukulinda wewe. Kwa hiyo kuna baadhi yaani Diamond anaweza kapita sehemu hadi bodyguard wa Harmonize naye akamgeukia Diamond.
bodyguard wa Harmonize.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu yani Diamond akipita sehemu mtu anakuwa anavifanya tu bila kujielewa. Yaani kwamba unaweza jikuta wewe kazi yako kumlinda Harmonize, lakini akapita Diamond ukaacha kumlinda bosi wako ukageuka kumwangalia Diamond unamshangaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Harmonize alivikwepa, alishajua kwamba vitaleta mazingira ambayo tofauti. Kwamba Diamond hazuiliki, anapofika sehemu hazuiliki kwa sababu ana jambo dogo. Anaweza akaingia sehemu wewe ukajikuta kwamba haukuwa na lengo la kutaka kuonyesha labda unamkubali, yani lakini unajikuta unashindwa kujizuia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hata yeye mwenyewe angeweza kudua. Kwa hiyo akaona ili mradi ya mambo yasiwe mengi, akaona bwana ngoja atoke mimi niingie. Lakini ukiangalia kabisa unaona kabisa Harmonize amekimbia. Yaani kama Harmonize hakutaka kukutana na Diamond. Yaani hakutaka kupambana katika kile kikao, hakutaka kuwa pamoja kwamba watu wangeweza kupima. Unajua Bongo tuna tabia ya kupima kwamba Diamond kaja hiki na hiki na hiki, Harmonize kaingia na hiki na hiki na hiki. Diamond alipofika amestua vipi, yani amestua vipi ile like ya watu, Harmonize amestua vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu lazima wapime. Sasa Harmonize anajua da, mimi Diamond naweza nikawa nashindana naye, lakini katika mazingira ya kukutana hivi, yani akitokea Diamond akitokea na Harmonize kuna vitu viwili tofauti. Yani Diamond akitokea sehemu na Harmonize akitokea, yani kuna vitu viwili tofauti, hata wewe mwenyewe unafahamu. Yani Diamond akitokea sehemu Yani unakuta shauku inakuwa kubwa, Harmonize inaweza kawa kubwa lakini haifiki kwa Diamond. Kwa hiyo Harmonize alikataa vitu kama hivyo vya kupimwa. Kwa hiyo unaona tunaweza tukasema tu kwamba Harmonize amekimbia, ameogopa.
Ameogopa kwa upande wako, lakini
Ni kwa upande wangu, lakini ndio uhalisia ulivyo. Yaani uhalisia ulivyo ndio hivyo, kwa sababu si ndio kitu ambacho kilichotokea. Kikao kilitakiwa kifanyike muda fulani, wewe unafahamu. Kikao kinaisha, unakuja. Mtu anaondoka, yani mpaka anaondoka, yani mtu fulani anaondoka au unaingia. So yani ni kusema kwamba amehofia tu kwamba kukutana naye. Kwa hiyo haina kusema labda tunapepesa, haina mbambamba wala nini. Harmonize amemuogopa Diamond kukutana naye.
unataka kusema kwamba Harmonize ana kisilani zaidi Diamond kama yuko fair hivi.
So kisilani Harmonize anacheza na ibifu. Yaani anatengeneza ibifu ili yeye aendelee kufanya mambo yake. Yaani kadri anavyoikuza hii kitu na ndo anazidi kutrendi, anazidi kuonekana kwamba anashindana na Diamond, kwa sababu kushindana na Diamond ndo mafanikio. Yaani ukishashindanishwa na Diamond ndio umeshafanikiwa, kwa sababu Diamond ndo tunaongelea msanii ambaye kwa East Africa na yani Mashariki na Kati, Diamond ndo unamuongelea star. Sasa unaposhindanishwa tu na Diamond tayari wewe ushafanikiwa, ina maana kwamba watu wote hujaona kushindanishwa nao, lazima ushindanishwe na Diamond. Kwa hiyo ina maana wewe tayari kuna kitu ambacho unakaribia kumfikia Diamond. Sasa akikubali hiki kitu kishuke, Harmonize anaweza akajikuta kwamba amepoa. Kwa hiyo lazima Harmonize atengeneze yani kama ni bifu, labda bifu feki ni nini, lazima alitengeneze, yani lazima alitengeneze kwamba lionekane lipo. Hata kama watu watasema hawana bifu, yeye inabidi alitengeneze kwamba lionekane bifu lipo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize anakitengeneza. Kwa hiyo binafsi kwake ina manufaa. Kwake yeye binafsi ina manufaa kwamba anapoonekana na bifu na Diamond kuna manufaa anayapata. Kuna nyimbo akiimba hata kama hamtaji jina, lakini watu watasema kwamba kamdisi. Kwa hiyo kuna trend ambazo yeye mwenyewe binafsi zinaendelea kumpata na kuna manufaa anayapata, ndio maana anaitengeneza ibifu ionekane bifu ipo serious na bifu haitokwisha.
Wapo watu ambao wanasema kwa sasa hivi mziki wa Tanzania umeshuka, wakimwangalia Harmonize yule ambaye kipindi kwa Wasafi anaenda international Nigeria anapata collab kama hivyo, lakini pia hata ukiangalia kwa upande wa Diamond hawaoni Diamond yule ambaye wa 2017 16 kipindi hicho anapambania ndoto za kufanya na kina Davido, kina Iyanya, kina Yemi Alade, anapambania kama hivyo, lakini hawaoni pia msanii mwingine wa Tanzania ambaye anaweza kwenda international kama ambavyo aliweza Diamond kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Swala la Harmonize kutoa nyimbo ambazo haziendi international au korabo kubwa, kufanya korabo kubwa zaidi, ni swala ambalo kama nilivyosema mwanzo, Harmonize analewa na umaarufu wa Tanzania. Kitanzania Harmonize utaenda Sumbawanga, si utaenda wapi, utaenda wapi? Harmonize ni atakuwa yani atasikika, yani ni maarufu. Lakini tukivuka sasa, tuachane na Sumbawanga, tuvuke boda sasa twende Zambia. Harmonize akifika Zambia hawezi kuwa Harmonize huyu. Kwa kimazingira Harmonize analewa na umaarufu wa Tanzania, na ndo kitu ambacho Harmonize kinamshusha. Hata ukiangalia EP yake, hii albamu yake anaitoa zote mbili za mwisho zalizozitoa ni albamu ambazo yani hata zile international song zake ambazo amezifanya ye mwenyewe binafsi tu azipromote. Yani anazifanya tu for yani kwamba kafanya, lakini ye mwenyewe binafsi azitolei nguvu zile, anadili na nyimbo zake hizi ambazo ni local, ambazo nyimbo za kusikilizwa na sisi wa Tanzania wenzie. Lakini international song nyingi Harmonize afanye. Kwa Diamond, mi Diamond nasema Diamond kwa sasa hivi kinachofanya naye Diamond asifanye vizuri, Diamond anaanza kulizika. Diamond wa 2015, 2016, 2014 alikuwa ni Diamond ambaye mkatili sana. Kama unakumbuka 2015, 2016 Diamond alikuwa, kuna baadhi ya media kubwa Tanzania zilikuwa zichezi ngoma zake. Naongelea Clouds, naongea na East Africa. Kipindi hicho ukiongelea Clouds na East Africa ndo unaongelea top media. Yani ndio media ambazo zilikuwa zina uwezo wa kumkuza msanii na zilikuwa zina uwezo wa kumshusha msanii. Yani kwamba tunakukuza kesho utakuwa mkubwa, alafu kesho kutwa tunakushusha unakuwa upatikani kabisa. Kwa hiyo Diamond aliingia katika ile changamoto. Sasa changamoto ambayo Diamond aliingia nayo kwa Clouds na East Africa, wanataka kumshusha. Kwa Diamond ndo pale alipoanza kufanya international song nyingi na alizifanya kali sana, kwa sababu ilifika kipindi watu walikuwa wanakosa kusikia nyimbo ya Diamond katika radio yoyote. Kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha nyuma Media hizi zilikuwa zina ushirikiano sana tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua msanii unaweza kugombana na Wasafi alafu ukaenda EFM, EFM wakakupa shavu, wakaona nao wakapata content kwamba umegombana na Wasafi, sisi na Wasafi nao tupatane, kwa hiyo sisi huku EFM wewe tutakuwa msanii wetu, tutakupigisha show, tutakufanyia interview kila siku. Lakini zamani ilikuwa media zenyewe zilikuwa zina maelewano kwamba ukigombana na Clouds, Clouds ataenda, kiongozi wa Clouds ataenda East Africa, atamwambia bwana huyu msanii mimi hivi na hivi na hivi, naomba msipige nyimbo za kwao. Kwa wasanii wanapotezwa. Ila Diamond akaja akatoa hiki kitu kwa sababu ya kufanya collab nyingi sana. Yaani alikuwa anafanya collab nyingi, sawa si hapa tumsikii, lakini alikuwa anafanya collab nje. Yaani alikuwa anapiga collab nje ambayo inatambua huko nje, afu sisi ndio inatufikia. Kuna nyimbo moja Diamond alifanya na yule jamaa anaitwa, aliimba sule ni Mzimbabwe yule. Sile ajali ta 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 tin tin. Unaipata ile kitu eh? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilitambia kule, alafu huku ikaja. Lakini Mungu naye alitengeneza mazingira kutaka Diamond asishuke, na mwaka huo huo ya miaka hiyo Mchina naye akatoa pikipiki ambazo na zenyewe pikipiki zikawa zinatembea na redio. Kwa hiyo ulikuta kwamba Diamond upigi Clouds, lakini ulikuwa unamsikiza katika pikipiki. Sasa pikipiki ikipakia abiria inaweza katoka Kimara mpaka inafika Urafiki, nyimbo haijaisha. Kwa hapa katikati wamesikiza watu wengi ambao hata redio hawana. Kwa hiyo Diamond pale ndo akaanza kupenya na akazidi kuwa mkubwa na akaikata hii kitu kabisa kusema kwamba Clouds ukigombana nao umepotea, ukigombana na East Africa umepotea. Hii kitu mpaka leo hamna wasanii sasa hivi, yani unakuta kwamba hamna msanii ambaye analalamikia media saizi kwamba apigwi, kwa sababu saizi media zenye kila media saizi imejua da naweza nikamkazia mtu afu mwisho wa siku akatoboa afu mimi nikaumbuka. Kwa hiyo Diamond alifanya kipindi hicho, alikuwa anafanya collab kutokana hapa Tanzania, alikuwa anajua na vizingiti vingi ambavyo watu wanataka afulie. Sasa alikuwa anataka waonyeshe watu kwamba mimi mnaweza msipige ngoma zangu afu mimi nika.